Ndani. Kila ifikapo tarehe 21 Septemba dunia huadhimisha siku ya amani, ambapo katika kuadhimisha siku hiyo jeshi la polisi nchini Tanzania limetakiwa kufuata sheria, kanuni na utaratibu katika utekelezaji wa majukumu yake, haswa katika kipindi hiki ambacho nchi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tunajiunga na Makrina Siobela kwa habari zaidi.
Ushirika wa amani utu kwa wote ni kauli mbiu inayoashiria kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha amani na utulivu vinakuwepo duniani. Ikiwa ni siku ya kimataifa ya amani, na huku macho yetu yakishuhudia mataifa mengi yakiwa hayana amani na utulivu, vile vile miguu yetu ikitupeleka kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, huku bado tukiwa kisiwa cha amani na wengi kuitamani amani hii. Ni nani basi ana wajibu wa kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea kuwepo Tanzania? Meja Jenerali James Mwakibolwa ni kamanda aliyewahi kupeleka kikosi cha Tanzania nchini Kongo kulinda amani.
Sisi hawa ndio tunawatarajia watuvushe vizuri katika ulinzi ili uchaguzi wetu uende vizuri, tuchague watu tunaowataka, tuvuke pale tukaendelee na serikali yote ambayo itakuja hapo baadaye. Kwa hiyo hawa polisi ndio tunawajibika kuwasaidia kwa maana ya kuwa friendly nao. Wapo baadhi ya vijana ambao wanakuwa sio friendly na polisi. Kwa hiyo ninachowaasa ni vijana kuwa friendly na polisi, kwa sababu polisi ni watu neutral, kwa maana kwamba ndio wanalinda amani yetu sisi wote, uwe wa chama fulani, uwe wa chama fulani, uwe wa chama fulani, polisi yeye yuko pale kulinda usalama wa sisi wote.
Upande wa serikali wamejipanga vipi kuienzi amani iliyopo? Liberata Mulamula ni katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje.
Kwa hiyo ujumbe wangu ulikuwa ni kwamba tuendeleze amani ya Watanzania, amani ya nchi yetu, lakini pia kuhakikishia kwamba kwa upande wa serikali, serikali imejiweka vizuri kuhakikisha kwamba inalinda amani kwa kutumia vyombo vyake vya usalama, ulinzi na usalama. Lakini pia kauli yetu ni kwamba kila mmoja wetu ana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha tunakuwa na amani katika kipindi hiki na baada ya uchaguzi. Hapa tulipo tunavyosherehekea siku ya amani duniani, kila mtu anasema Tanzania ni mfano. Tumeendelea kuwa mfano wa nchi yenye amani na utulivu. Tusiharibu.
Yapo makundi yanayoibuka na kufanya uhalifu wa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. James Mwakibolwa anaeleza juu ya makundi haya.
Mtu unakuwa na kikundi, unakipa silaha ili kisaidie malengo yako ya kupora mali na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa kwa hapa Tanzania I can dare say hatuna illegal armed groups. Na kama zina surface basi tutajua namna kuzishughulikia sisi ambao tunawajibika. Kwa hiyo vikundi unavyoviona vile vinabeba silaha vile security guards, they are not illegal armed groups. Those are legal kwa sababu kwanza silaha zao zile registered, anakwenda kuchukua wakati mwafaka, anapokwenda zamu anachukua anaenda zamu. Akimaliza zamu anarudisha. Haendi kitu kama hicho. Kwa hiyo msipige picha ya namna hiyo kwamba wale ni illegal. Hapana, wale ni legal.
Kutoka Dar es Salaam, Makrina Siobelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.